Mtazamaji, matumaini yangu mzima wa afya popote pale unapoendelea kutazama Television Tumaini, bila shaka unabarikiwa sana ama unajifunza kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Niseme asante sana kwa kuweza kuichagua Tumaini TV. Asante kwa kutazama Tumaini Jipya. Karibu sana tukumbushane masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Na kama ilivyo kawaida, nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo Mary?
Sijambo, mzima?
Mzima kabisa.
Nimekumisi sana.
Lakini wewe ndio unayetukimbia.
Unanisemea sasa.
Safari kikazi na nini.
Yote mema, lakini katika kuhakikisha mambo yanasonga mbele.
Sawa kabisa.
Haya, mtazamaji, tuko kwa lengo moja tu, kukumbushana namna gani tuishi maadili yetu ya Kitanzania. Na mada yetu leo inasema mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tunaangalia mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Ni malengo gani? Mgongano upi? Maadili gani yanakiukwa hapa mpaka ionekane mgongano wa malengo kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili? Baki nasi mpaka tamati tuweze kukujuza mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Langu jina naitwa Mary binti wa Yuda pamoja na mwenzangu Simon Peter. Tunakuhakikishia matangazo haya na kufikia ulipo. Endelea kuwa nasi mpaka tamati. Mama, kwako.
Asante.
Mada yetu inasema mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kwanza tufahamu mgongano ni nini?
Mgongano, yani kwa mfano taasisi au kikundi au nchi ina maono yake. Ikishakuwa na maono inaweka malengo kuyafikia yale maono, nifanyeje?
Okay.
Kwa hiyo inaanza kuweka mbinu mbalimbali za kuyafikia nini yale malengo, yani strategies ambazo ni za kiujumla kufikia yale maono. Sasa hii hasa inahusu ngazi za viongozi. Maana kule kunakopikwa chakula ndio kunakounguzwa.
Mama, kabla sijasonga mbele, hujaniambia mgongano ni nini? Kwa nini mgongano?
Mgongano ni kwamba kuna maono alafu kuna namna ya kufikia yale maono kama ya taasisi, kama ya binafsi au ya kikundi. Sasa mgongano unapokuja umo umo ndani ya taasisi. Taasisi ina malengo yake, lakini wale wanaoongoza taasisi vitengo mbalimbali wana malengo yao binafsi.
Wana malengo yao. Okay, sio
au wana vikundi vikundi mle ndani.
Hapo ndipo mgongano unapoingia na kuonekana.
Vitengo vitengo. Kuna vile vitengo viko rasmi, kuna vile vitengo vinaitwa informal, yani sio rasmi, viko hivi vinakinzana na malengo ya taasisi, vinakinzana na malengo ya familia. Ndipo unapokuja kuwa utomvu wa maadili, ili watu wajifikishie malengo yao, kwa sababu wakifikisha malengo ya taasisi ya kwao hayatafikiwa. Kwa hiyo ni bora kuharibu malengo ya taasisi ili ya kwao yafikiwe.
Okay. Na hapo tunakwenda kinyume na maadili sasa.
Na hii sasa hivi Worldwide, yani kiulimwengu wa sasa, tuseme sijui ndio maisha ya kisasa, sijui ndio haraka ya maisha inazidi kuongezeka kasi siku baada ya siku. Hata wale waliokuwa waadilifu wameanza sasa kubadili mwelekeo.
Kwa nini?
Wameanza kubadili mwelekeo. Kwa mfano, unaweza kukuta hata taasisi labda za misikiti kwa mfano, movement fulani ya watu ambao yani ni vikundi vya kimungumungu. Unakuta mtu anajitahidi kutafuta nafasi sio kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zile ambazo ni kwa masilahi labda ya msikiti, masilahi ya kanisa ambayo ya kuadilisha.
Au kanisa.
Maana taasisi kama zile zinasaidia uadilifu. Lakini unakuta na wao tena wanabadilika, wanageuka, na wao wanaanza kuwa na malengo zaidi ya binafsi ya kufikia malengo yao kuliko yale ya lengo kuu la ile taasisi. Sasa inakuwaje? Yaani uadilifu unavunjwa vipi? Humo humo kunaingia rushwa za kila aina, rushwa za pesa, rushwa za body language, yani ile mauzo ya kimwili na nini, humo mambo machafu sana dada yanafanyika. Umo umo malengo kikundi fulani cha kabila fulani, ukabila, udini, umo umo.
Kwa hiyo malengo ya ile taasisi hayafikiwi na malengo ya binafsi yanafikiwa kwa muda, na matokeo yake Mungu anakuwa anakasirishwa na hivi vitu. Kwa hiyo inaanza mimomonyoko ya ajabu, ulevi uliokithiri, uliofanya nini, kwa sababu mtu hajatafuta kwa mfano pesa, amezichepusha tu, zimekuja kwake. Mary, hapo wewe huna hata plani ya nini, ukipewa milioni 5 hivi ghafla zitapotea zote. Kwa sababu huna strategy, huna lengo, baraka kwanza haipo. Lakini watu they believe, naomba nitakuwa nachanganyia Kiingereza. They believe kwamba shortcut tunafika, na wewe fika kivyako. Unayekufa kufa kivyako, kufa kivyako. Watu hata kilalamika wameweka pamba masikioni, ni kama ile mtu akiweka nini zile vijana wanaweka kwenye masikio, Unaongea yeye ndio hao, yaani yeye anaona ana enjoy yuko wapi.
Earphone, wanaita earphone.
Kwa hiyo wewe usiniambie mimi, kwanza sina nafasi ya kusikiliza hiki kitu mimi binafsi na hata wenzangu wengine ambao tumekaa kujadili. Kwa kweli ieleweke kote wanakonisikia. Jamani, tuache, tuanze kupunguza, mwisho ifikie iwe zero. Kwa sababu dunia, nchi, mkoa, jimbo, wala familia wala taasisi hazitafika popote popote.
Haya, mtazamaji unatazama Tumaini Jipya na mada yetu leo tunatazamia mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tunaendelea sasa, hebu tufahamu sasa ni maadili gani yanakiukwa ama yanavunjwa katika mgongano.
Kwa mfano, mnaambiwa pelekeni madawa au pelekeni chakula au pelekeni uniform au nguo za watoto yatima, mabelo 500. Unaona? Mtu anajua hapa hapa huu mzigo. Yaani unakuta watu katika ofisi moja, kila mmoja anagombea aende akafanye location hiyo ya huo mzigo. Sio dereva, hana roli, lakini atajiingiza ingiza ili awe tu na sei, awepo pale kama vile ana uprotect ule mzigo ufike kule, lakini akifika kule anabetua.
Kumbe ana jambo lake.
Kwa hiyo jambo la kwanza wizi.
Akifika anafanyaje?
Anabetua.
We.
Badala ya 500 anaweka mabelo 420. 80 hayo anaita tena gari jingine. Yaani hivi vitu vinaitwa grant. Yaani viko katika hali ya ukubwa na ni kwa makundi. Huwezi kufanikisha peke yako. Jinsi swala lilivyo kubwa ndio linashirikisha watu wengi zaidi. Jinsi dhambi ilivyo kubwa inaambukiza watu wengi zaidi. Kwamba sasa lazima tushirikiane. Wewe utaenda kuleta gari, wewe utaenda kuleta nini nini, na mnaviona hivi. Lakini unakuta wewe uhusiki wala sio wa taasisi hiyo. Unaenda kumwambia mkubwa, huyo mkubwa mwenyewe ndio anayejua hivyo vinavyoendelea. Na amejipanga kwa mbinu, yani hiyo taasisi imejipanga vitengo mbalimbali kwa hujuma. Kwa hujuma. Sasa unakuta kama ni elimu hazifikiwi malengo, kama ni huduma za afya hazifikiwi malengo, kama ni ujenzi wa mashule, wa mabarabara haufikiwi malengo. Na hii ulivyofanya utafiti, kiwango kiko kiwango cha juu sana. Katika 100 ziko zinaanzia kwenye 40 mpaka 60.
Du.
Full hujuma kuliko huduma. Full hujuma kuliko huduma. Na watu wanajilimbikizia kiasi ambacho hata kinazidi mahitaji yake ya kawaida ya kibinadamu. Ndio mwisho inatokea sasa inakuwa madhara. Kuna mzee mmoja mwadilifu sana. Alikuwa ananieleza, anasema yani vitu vingi wenyewe tunaenda kwenye mti tunachuma wenyewe matunda. Unajua kabisa mimi napanda baskeli moja, lakini unahakikisha dhambi yako ishirikishe baskeli tatu. Na hizo baskeli namna zilivyokaa huwezi ukaziendesha zote. Basi tu ili mradi moja ikae, niuze moja baada ya nyingine, ninywee, nivae, nifanyeje. Makabati matatu sijui utayavaa siku moja.
Watu wanapita wako uchi hapo nje, au hata ndugu zako tu wanakuja kukusalimia wapo uchi, huwezi ukawapa, huwezi ukafanya nini. Kwa hiyo dhambi juu ya dhambi vinazaliana. Ndio hayo maadili pia yaendane na huruma na ubinadamu na haki zitendeke, lakini haki zinapindishwa kusudi mtu apate hicho kitu. Mary, unaweza kukuta watu wameambiwa nenda mkawakamate watu fulani wanavuta bangi mahali fulani, wanaenda bangi zile wanaenda kugawana nao.
Eh?
Wanaenda kugawana hizo bangi. Hebu nyinyi kwanza tuambieni nani kwanza, ile mwanzoni wanajitia wanawapiga vibao nini nini, nani kawaambia kuvuta? Ah bwana, mtaacha lini nyinyi? Hebu njooni kwanza, hebu niwaulize. Hivi na hivi, nyingine ziko wapi? Nyingine hizi huku. Wateja wenu wapo, wateja wetu wapigie. Wanakuja pale wanawauzia hela ile, wanagawana, wakirudi hatujawakuta. Hivi vitu vinakatisha sana tamaa. Mwisho wa siku ni jamii inakuwa ya kimaskini, yani poverty inazidi kuongezeka, watu wanazidi kuwa frustrated, mwisho ndio sheria mkononi. Ndio maana unakuta mauaji mengine hayana hata sababu.
Haya, mtazamaji, ni Tumaini Jipya. Nambari yetu ya ujumbe mfupi inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742773444. Tafadhali tuma ujumbe wako na tutakujibu. Mada yetu inasema mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tunakwenda mapumziko, nikirejea tunayo zaidi ya kukujuza. Usiondoke.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Na mtazamaji, nimerejea tena Tumaini Jipya kipindi hewani. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Tuendelee kukumbushana kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja, tukifanya dunia kuwa bora na jamii yetu kuwa bora zaidi, na siku moja tuifanye dunia kuwa paradiso. Mada yetu ya leo inasema mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mama Anita ametufahamisha kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo, lakini bado tunaendelea kukujuza vile ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako, na bila shaka unajifunza ama unajikumbusha, kwa sababu tunaamini mengine unayajua mtazamaji. Haya mama, tumerudi tena. Haya, pengine labda kwa sijui niseme vipi, kwa ushuhuda, labda umeshawahi kushuhudia hiki ambacho tunakizungumza hapa mimi na wewe kumpelekea mtazamaji, na kama upo basi si vibaya ukatusimulia walau tupate picha kwamba kumbe inakuwa hivi inakuwa vile. Na pengine labda mimi nipo naishi hicho kitu, lakini naona ni kawaida tu, kumbe sio sawa, ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Karibu.
Ushuhuda. Kuna vitu viwili. Kuna wakati iliwahi kufanyika wizi wa asset fulani, hizi movable asset.
Yes.
Imeenda imeenda, Wale watu wamejulikana, wale watu wamekamatwa, Kuna ushahidi wote na sababu zote kwamba wao hicho kitu kilikuwa mikononi mwao na waliokuwa wanawezea kukichukua ni wao, Lakini mwisho wa siku imeenda, na walikuwa na vifaa vyote vya kuweza kuwa track kwamba walipita njia gani, walienda wapi, mpaka ikaenda wapi. Lakini huwezi amini, wale wenyewe waliokuwa wanafuatilia mpaka inaenda kwenye taasisi ambazo sasa ndio kibano kipatikane, hakuna achievement ya kukamata mtu wala kitu. Huko kwingine huko sasa, baada ya hapo watu wameshakabidhiwa hiki na hiki, hiki na hiki, kule sasa zinaanza hatua, nenda rudi, delays, uongo mwingi, kurefusha, hiki sio haki, hiki nini, hiki mpango wake huwa hivi, approach ni hii, sheria ni hii, taratibu ni hii, zile zile taratibu zinageuzwa, zinageuzwa, zinageuzwa. Yaani kama vile anavyosema mtu ana somersault, anajibinua, huwa mtu akiwa anaogelea anajibinua hivi, basi na zile taratibu zinabinuliwa, zinabinuliwa, mwisho wa siku hakuna mali wala vitu wala kitu kinachokuja kupatikana. Lakini mwisho wa siku, unajua watu huwa inafikia miaka sasa wanajisahau. Baada ya miaka miwili mitatu hadithi inarudi upya. Kile sijui sasa ndio laana ya Mungu. Kile mbona alichukua fulani wakafanya hivi, wakauza mpaka waligawana kiasi fulani na nini, Mtu wewe umempa roho yako akushikie, lakini ndio wa kwanza kuchoma sindano pale.
Okay.
Sasa ndio hata serikali au watu binafsi au taasisi na nini, hivi vitu sio kwamba wanakuwa hawavijui. Mimi lawama kwa viongozi na uongozi, basi mimi ndio watu wangu. Viongozi na uongozi. Shuhuda nyingine, kwa mfano ile mambo ya viroba na nini wakati ule, lakini sasa viroba vimerudi vya aina ile ile tena vingi zaidi. Vile walivivunjia nini na hivi vimekuja kufanya nini, na nani kavirudisha, nani kavileta? Kile kilikuwa nini, lengo lilikuwa nini, na sasa hivi vimekujaje na lengo ni nini? Kukinzana, kukinzana kwa malengo, kukinzana kwa maono, kukinzana kwa nia za yani namna ya kuweza kufikia yale maono au ya taasisi au ya familia. Mtu anaangalia tu nipate, nichanje mbuga kwa starehe zangu, kwa nini? Lakini mwisho wa siku hata yeye mwenyewe madhara hayo yatamwijia. Unavitengeneza hivyo vitu, unavisupply, lakini mwisho vitarudi hata kwenye familia yako.
Yes.
Kuna watoto, kuna wajukuu, kuna vitukuu. Hivi vitu kama hivyo mitambo hiyo ya kutengeneza hivyo tu vitu tu nini sijui tu jini gani tu nini, unategemea visipofungwa leo ni lini vitafungwa? Vitafungwa lini? Kwani nini hasa serikali inachopata au watu au nchi inapata faida gani zaidi ya hasara na inaonekana kwa macho? Haki gani hizo tunazozilinda? Haki gani? Huko ndio kubinua, ndio kubetua maadili. Haki iendane na uadilifu na ukweli na uaminifu na kuwajibika. Watu waliteza na maisha kwa ajili ya kuwajibika. Watu wanapoteza na maisha kwa ajili ya kuwajibika, maana uhalifu unakuwa umefikia mwisho.
Haya, natamani niendelee kukusikiliza. Haya, ila muda nao pia unatushika shati hapa. Tutazame sasa mapendekezo. Mapendekezo yapi yatafaa kuhakikisha tuna uondoa huu mgongano wa malengo sehemu mbalimbali katika jamii yetu?
Nachosema, please, please. Wale watu wenye mandate, yani wenye madaraka, wenye uwezo wa kusemea kitu, yani spokesman. Ukiongea wewe Mary, Mary Yuda tu. Mama Kiwele, Mama Kiwele tu. Wale watu spokesman wanaonisikia, Chondi chondi, tuko chini ya miguu yenu. Open doors. Hii kusema karipoti si kwa nani kwa nani kwa nani havifiki popote. Kaa pale juu, open doors. Open doors. Sit on the table, fungua milango, kaa juu ya meza, pokea mapendekezo. Vya kufungwa vifungwe, vya kuvunjwa vivunjwe, vya kusimamishwa visimamishwe. Usiogope nitamuuzi fulani, nitakosa kitu fulani, nitakosa kitu fulani. Kwa kweli inauma. Kwa mfano hata siku zile tumesema hivi vismart jini na nini, kuna mamlaka ya lishe, eh? Lishe na drugs and nini sijui lishe hii mambo ya vyakula mbalimbali. Unaona hizo mamlaka unategemea wale ni wasomi wa hatari, ma PhD wako pale na nini, wale ndio wanaotakiwa kupendekeza hiki kifungwe, hiki kifanyeje. Let us not sit in the office, tufungue ofisi tutoke nje, twende tukafanye kazi physical. Kama si tunapita mitaani tunaviona, nyinyi mnapita wapi? Angani mpaka mnafika ofisini? Mitaani huko hamuishi, hamuoni madhara, hamjui huko vinakotengenezwa.
Pengine hawaoni mama, inategemea mitaa na mitaa, pengine mitaa tunaokaa sisi wale hawapitipiti hivyo hawaoni.
Hawapitipiti. Ehe. Mle barabarani wale wanaoona wananing'inia mle, wengine anarukia, anavunja vioo, anafanya nini, wanaowaona wale hospitali huko wanaona wanafanya nini, eh? Hawaelewi kwamba hawa watu wanatoka ama Tabata, basi wenyewe labda wanakaa huko wapi, hawajui kama kuna Tabata. Wanategemea hawana ndugu zao au katika famili zao watu ambao wamepata madhara ya namna hii. Tusaidiane jamani, tusaidiane viongozi. Ndio maana kuna kiongozi wa juu, fungua milango watu waingie, tangaza kwamba nipo deski fulani linapokea matatizo na kuchukua action. Action zingine hazihitaji sijui documentation nini, physical, unaenda hodi karibu, haya mapipa ya nini, haya maboksi ya nini, hii store vunja, fungua. Siku wiki moja tu kimya, wiki hii kimya.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana. Kuna wakati rafiki yangu watu walipendeza.
Wapi huko?
Eh?
Wapi?
Tabata, mimi nakaa Tabata.
We, walipendezaje na kwa nini?
Walipendeza, wakabadilika, wamekuwa watulivu, wamekuwa wasikivu. No source. Hawana kwa kupata hivyo vitu vya ajabu. Hawana kwa kupata. Sikatai mimi, mbona zamani zilikuweko baa hizo, zilianza siku nyingi, yanapigwa magramafoni manini tindi kila mtaa, mwisho wa mwezi ndio usiseme, lakini hupati vichaa namna hiyo. Lakini saa hizi zikifungwa hizo baa, kesho nusu ya mtaa vichaa, nusu ya mtaa. Inauma sana, inauma. Mimi mpaka nione mimi siendi mbali sana, naona hapo hapo ukitoka tu nje unaona inakuwaje, wengine wenzetu wasione. Tabata huko kuna Kimara, kuna Tegeta, kuna Bagamoyo, kuna Kigamboni, kuna Sinza katikati kweupe 8 hours zote kweli.
Na Sinza.
Watu wakimwagwa pale wacheki wacheki, watakosa kuviona? Wanaviona madhara yale, wanayaona. Mimi nakwambia Mary, imebaki muda mfupi tu, kutakuja kwa mna watu, ila kutakuwa na vituko.
Kwa nini mama?
Yaani watu si kama hivi wewe umevaa hivi unatembea na mimi, lakini vituko vitakuja sasa. Unamwona mtu
Kama zombi. Mungu atusaidie.
Yaani mtu ana miaka 30 au 35 lakini anakuwa kama kabebi kakichanga. Unafunga huku wanafungua huku, unafungua unafunga huku wanafungua huku. Mimi kwa kweli naomba viongozi, fungua milango, take action, tuwajibike, tuwajibike. Katika ngazi ya familia tunawajibika. Hao wakitoka watakosa huko. Magari ya patrol yapo, magari ya patrol yapo. Alafu yani Tanzania na isifu, hamna taasisi ina mambumbumbu. Watu wamesoma bwana. Tanzania watu wamesoma, Na wanaelewa wanachofanya, hata wanavyopindisha wanaelewa wanachofanya. Ogopa sana ukipewa dhamana ya afya za watu, ukipewa roho za watu, kuzibadilisha, kuzisaidia ni dhamana kubwa kuliko unavyofikiria. Ni kama baba na mama wanavyopewa mtoto na Mungu, wamfikishe Mungu anapotaka wamfikishe. Wasipowajibika ni dhambi ya kutokuwajibika. Ni kama sasa sisi katika nchi na nini, yaani hapa ukiniona nina rafiki zangu kama 10 hivi tupo wa mama waelewa kabisa, tunaoweza kusaidiana hivi vitu kwamba wapi huko wapi huko vinakovuja, where the leakage. Lakini unakuta kwamba wale wenye dhamana wanajua kuliko sisi tunavyojua, hawajaamua.
Haya. Ni kuamua mtazamaji, ni kuamua, kila kitu kinawezekana, lakini kubwa tunaomba milango ifunguliwe, si ndio mama?
Ifunguliwe, Wapewe nani kila kitu, evidence, mahali fulani, mahali fulani, hiki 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 hiki, hatua zichukuliwe, vifungwe.
Milango ifunguliwe. Haya. Mtazamaji, mimi ni kushukuru sana kwa kutupa muda wako, lakini ni mshukuru Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mama, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
Haya. Nikukumbushe mada ambayo tulikuwa tukizungumzia ni mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mgongano wa malengo kama chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mwenzangu upande wa picha ni Simon Peter. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante, Mungu akubariki.